Jasuba, mimi ni mtu wa Linda Mwananchi na mimi party leader yangu ni James Aggrey Orengo, huyo ndo nafuata.
Wamuulize
Mr. Speaker, nikianza na mada ya Salasya. Mr. Speaker, inaumanga sana mtu kama Salasya, mtu mwenye ana bibi, mtu anaogopa kulala uchi, mtu mwenye ananyonga kila siku usiku hadi ananyonga hadi anatoka damu, baada anaongelea mtu kama Sifuna.
muuni bangi, anavuta bangi,
Sifuna ni mtu anajituma bwana, walioacha niwaambie for free. Sifuna hata kama ni mbaya, Sifuna anajituma mwenyewe, lakini ule mvutaji bangi yule mwenye alisaidiwa tu. Unajua nyinyi hamjui story ya huyu jamaa. Huyu jamaa kuna engineer fulani alisaidia huyu jamaa ndo akapata hii kiti MP. Huyu jamaa hakuwa hata na lolote, hata pesa yote hakuwa. Angekuwa jamaa anaitwa James engineer ndiye alimsaidia ndiye akapata hii kiti. Na wacha nikuambie raundi wanaenda nyumbani. Kwa sababu ulipatiwa kazi ufanyie wananchi kazi, ufanyi.
anavuta bangi.
Kazi yako ni kuvuta bangi throughout na kukuta mgoka. Hakuna kitu ule jamaa kuli. Jamaa anakula kila kitu. Kitu yote yenye inalaisha mtu anaweza kula. Hata kama ni vumbi anaweza lamba.
Msichana tu ndiye hataki,
Mimi nataka nikuambie Salasya, kwa Waluo na Wajaluo, kitu nafanyanga mtu anaitwa mwanaume ni mtoto na bibi. Kama huna bibi wewe si mwanaume.
hana mayai,
Hata ukuwe president huwezi kuwa itwa mwanaume. So unaona wakati wa Uhuru hakuwa na bibi, alibidi mama yake amwambie bibi yake arudi, ndio akakuwa mwanaume. Sasa lazima acha nikuambie, wewe unapata pesa ni kuvuta nayo bangi na kunyonga nayo peke yake.
mayai imeisha
Mimi nataka niwaambie watu wa nini Mumias, chagueni kiongozi mwenye atawaweka mbele. Sisi tunataka tuseme hivi, sisi hatutachagua watu wanavuta bangi. Salasya, heshimu Waluya. Bwana, mimi nashindwanga na Salasya. Huyu Salasya ni MP lakini hakuna kitu anafanyia wananchi, anatusi kijana mwenzake. Mimi nawaambianga kila siku, ukiangalia Sifuna, Sifuna anaongelelea Waluya, Kalonzo anaongelea Wakamba, Matiang'i anaongelea mambo ya Wakisii, nani Wamunyoro anaongelea mambo ya Wakikuyu. Sisi kama Wajaluo, James Orengo anaenda kutubagenia. Ndio kwa sababu sisi tunasema tunafuata James Orengo.
kabisa, de facto
Kwa sababu James Orengo anaenda kuongelea maslahi ya Wajaluo. Hakuna mtu Mjaluo mwingine.
hakuna.
Wale wengine ni makatels, wezi, wauaji.
Raila alishakufa,
Mimi nataka niwaambie, wakati sisi kama Linda Mwananchi tutaitana sisi wote na tuseme nani ametosha. Mambo ya mnasema Sifuna sijui na James Orengo wanapigana, hiyo ni yenyu.
hiyo Raila ndio
Sijana walikuwa pamoja. Wangekuwa wanapigana wangekaa pamoja.
Hata saa hii wako pamoja.
sahi
Wewe enda uangalie mambo ya nyumba yako. Wacha kuangalia watu wengine. Wewe unalala kwako njaa na unaangalia mtu mwingine. Mimi nataka niangalie mambo ya watoto wa shule. Mr. Speaker, mimi nalaumu wazazi wetu ndio wanafanya watoto wetu wako na kiburi. Ati mtoto mkubwa mwenye anajua kuangalia mafurumba yenye bado anaitwa kababa. Msichana mwenye anajua kwenda period bado anaitwa kamama. Ndio kwa sababu watoto wanachoma shule. Bwana, kitambo sisi wakati tulikuwa tunaenda shule, mimi nilikuwa na mwalimu mwingine hapa anaitwa Mr. Kokwalo. Rudi nyumbani, ukirudi nyumbani tena unakimbizwa na mimi shosho wangu alikuwa ananikimbiza na panga, wachana na kiboko.
Tena unapigwa.
Shosho wangu alikuwa mkali. Ndugu yangu, unauliza umefukuzwa kwa nini? Bado usemi. Unapelekwa na mzazi wako amekushika hadi kwa shule. Lakini raundi hii mtoto anatoka baba, mtoto anapatiwa simu, mtoto mdogo anajua ndani ya simu hata wewe hujui.
ako TikTok,
Anajua TikTok, hata anajua mapanga le. Wacha nikuambie, wao wazazi wetu ndio wameleta watoto wanakuwa goons. Mtoto anapatiwa pesa, mtoto anapatiwa 100, 200 anabeba kama pocket money. Mtoto ana compete na walimu. Wacha niwaambie, walimu wetu wanapitia kazi ngumu sana. Wewe unataka kulea mtoto, kufundisha mtoto mwenye ni goon, mwenye baba yake alimfundisha kuvuta bangi, anaenda shule. Wacha nikuambie kitu kinaharibu watoto wa shule. Baba na mtoto sasa, mtoto akue kama mtoto baba yako ni Salasya. Baba yako ni Salasya, sijakataa. Mimi ni babangu ni Salasya, mnaenda shule. Unaona Salasya akivuta bangi, utakosa kwenda kupiga walimu kwa shule?
Wewe utashika mimba.
Utashika mimba. Mtoto saa hii, watoto wa saa hii unakaa naye kwa single room, wakati unapanda tu kwa mama hivi na venye mama wetu siku hizi lazima analia, ukimpandia juu lazima analia. Sasa mtoto anaenda kuleta hizi vitu kama hizo.
Yo,
Tunakuambia, tunataka tuwaambie walimu wetu lazima wapatiwe respect. Ingekuwa mwalimu sasa hivi nisingesimama hapa. Mwalimu ndiye amenipatia knowledge ya kuongea hapa. Na walimu ndio wamefinywa kabisa. Mwalimu akisema ongeze mshahara, ongeze mshahara. Mwalimu ndio bado mwalimu bado amefinyiliwa, hata hana mshahara. Ndio mimi nataka niambie government lazima muangalie mambo ya walimu.
Walimu lazima waongeze mshahara na watoto wa shule lazima wapigwe. Venye nani amesema tu, sasa mwalimu kwenda shule, yani anapanga. Watoto wamekuja mbaya. Hata mtoto amevaa kofia nyingine, unaona tu macho.
Mapanga le.
Hata mapanga ale makisule. Hata anaanguka nayo. Hata wamlambezi wa mnyonyezi. Hizo ndio vitu watoto wanasema kwa shule. Wakati yetu ungesema tu vitu kama hizo, ungekuwa unapigwa kama mtu mwizi. Na mimi nataka niambie, na nikimalizia dakika moja, Wakisii mmefanya kitu mzuri.
Wafukuze mwili.
Wawa goons wapigwe. Na mimi nataka niwaambie, sasa tumesema kama wewe ni Muhindi, rudi kwenu.
Ama gani?
Yaani usimame India huko.
Si ndio?
Hakuna mtu diktata kama Muhindi. Hata Muhindi pia anaenda kucontrol wa Kisii.
Huko Benchor.
Ati babu ya matako yako.
We.
Wacha nikuambie, hakuna mtu mbaya kama Muhindi. Mimi nilikuwa nafanyia Muhindi. Bwana, hata kununua kiatu ya tatu babu huwezi nunua.
Huwezi.
Muhindi anakulipa pesa, pesa yake iko na laana.
Pesa yake iko na laana.
Siku ya anafaa kulipe pesa yake, anaenda kupeleka na anajipanguza nayo.
Amepanguza naye matako. Anapanguza naye matako.
Nisikusaidie.
Eh.
Ndio kwa sababu unapata mtu mwenye amefanya kwa Muhindi hana nyumba kwao.
Bwana.